Katika masuala ya elimu, Waziri wa Elimu Profesa George Magoha amepanga mikakati ya kutamatisha ujenzi wa madarasa ya mfumo wa mtaala mpya wa CBC ifikapo wiki ya kwanza ya mwezi wa Machi mwaka huu. Mwanahabari wetu Joy Kaleche na taarifa kwa undani.
Gentlemen, I'm this afternoon in Kirinyaga.
Akizungumza katika kaunti ya Kirinyaga, Waziri George Magoha ametembelea shule kadhaa zinazoendeleza ujenzi wa madarasa za mfumo wa mtaala mpya wa CBC katika kaunti tofauti nchini, huku akipanga kutembelea madarasa ya kwanza yaliyokamilika sehemu za Ugunja, kaunti ya Siaya.
I started in Nyeri, where I went to several schools. I've also been to Murang'a in the central region. With regard to the construction of CBC classrooms. Nationwide, I'm very happy. We are going to actually commission the first completed classroom tomorrow, somewhere in Ugunja sub-county in Siaya. There are many that are at the roofing stage. In Nyeri today, I saw quite a number at the lintel stage. I also laid foundation stones. I've laid a foundation stone here.
Akiendelea kuzungumza ni kwamba serikali imepanga kujenga madarasa zaidi ya 10,000 huku madarasa mengi yakiwa kwenye hatua za mwisho mwisho ili kukamilisha ujenzi katika muhula wa kwanza.
Our target is the first week of March, so that as we start the exams, as our children start the exams, we do not want anybody in school, as is the rule. This will accomplish the first phase of the 5,200 classrooms countrywide. There are construction going on across the whole nation. I've been to the Rift Valley region, to Western, to Nyanza. Once again, we want to reiterate the President's instruction for us to construct 10,000 classrooms. The second phase will start in April as soon as we have marked the exams. And if there are any balances, we shall deal with it to the extent that by the time we are leaving government, both my most humble self and His Excellency the President, we shall leave everything in good state for the CBC to continue.